Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho Gigy Money bwana kaweza kukizungumza kuhusu kwamba mastaa kila kukicha wanashika vijitujitu wakidai kwamba wanafanya biashara, lakini kumbe ni wadangaji kama wadangaji wengine. Sasa Juma Lokole bwana ameiposti hii video nitakuwekea, alafu jamaa akaja akasema kwamba wafanya biashara wote wa kike ni waongo kama nini. Ukiwauliza vyanzo vyao vya biashara zao we utapata majibu mpaka udate. So Juma Lokole maana yake kaungana na Gigy Money kwamba wana wafanyabiashara wa kike wasanii hawa ni waongo kwa sababu unakuta wanakula bata kweli kweli, ambapo wafanyabiashara wenzao hawali. Sasa wao pesa wanazipata wapi kama sio udangaji? Yakasa kwamba ukinyoka hivi unaambiwa una mdomo kwamba una mdomo. Gigy Money nyosha mitano tena kwa Gigy Money. Mimi nina miaka 8 kwenye vyombo, hata train sijapanda haki. Kwa sababu kwamba kuna mdada anauza ubuyu 4,000 kila siku, anapanda ndege mara kanunua iPhone 16 Pro Max. Kwa sababu kwamba wapi likes za Mama Maira, kaongea ukweli kabisa. Mama Maira apewe tuzo ya usemaji wa ukweli. So kila mwanamke anayefanikiwa na kusimamisha biashara yake anadanga. Kama rahisi kudanga na kufungua maduka basi dangeni, akadange pia na yeye afungue duka lake. Kwa sababu kwamba muje sasa niwafundishe kudanga kwa pesa ndefu. Yakasa kwamba hapo mwisho, kwani tuna azima ni ya kwako huyo. Kwa sababu kwamba Gigy Money tuache bwana. Anasema God has been good to me. Nilianza zero bila mtaji, sasa hivi nina duka Kariakoo. Karibuni mnunue vyombo. Kwa sababu kwamba wanatuigizia sana mastaa hapa Tanzania. Hakikisha una bando la mwezi kabla ya kulipia DSTV. Anasema mnisamee jamani, mnisamee. Huyu akaja akasema wasitupotoshe watoto wetu hawa mastaa.
Hapana, wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na mauzauza. Yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu biashara, huyu kashika matoi, jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Eneo hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unawaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Napenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 inaweza kumsaidia. Wewe unadanga, sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God you have been good to me. Ni good kweli kakuweka, unatumika.